Bwana Mavumba, samahani bana, nimekukatisha usingizi wako.
Usijali, ni jukumu letu. Si unajua maskari hatulali.
Yaani ni kweli kabisa. Sasa kuna ishu moja hivi, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Roja. Huyo jamaa tumetoka naye kijiji kimoja. Sasa tumekutana hapa mjini, kuna ishu yake moja amenipa, nikaona nikishirikiana na wewe tutafanikiwa kwa haraka sana, kwa sababu wewe nakujua, tumefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana, ni professional. Ishu alionipa kwamba yeye alikuwa anaishi na dada yake pamoja na shemeji yake nyumba moja. Sasa ilitokea siku dada yake aliuawa pamoja na yule shemeji yake aliuawa kikatili sana, mpaka viungo vingine havikukutwa kwenye mwili wa binadamu.
Nasikitika sana kukwambia kwa sasa haitowezekana kwa sababu nina upelelezi sana mkubwa mbele yangu. Inabidi kuifanya hii kesi niimalize kwanza, alafu ndo nijue cha kufanya.
Majibu unayonipa sikutegemea kama utanipa majibu kama haya, kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tukishirikiana kazi nyingi sana na hatukuwa tunafeli, tulikuwa tunafanya kazi vizuri kabisa. Nategemea kwenye hili tutaenda wote.
Sikiliza Mkalamba, inabidi kubalance kesi yangu isije kaanguka, ili na wewe niweze kukusaidia. Ya kwangu niifanye na ya kwako nije nikusaidie, nisikukatishe tamaa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakuwa busy kidogo.
Mbona kama unanipa wakati mgumu sana nikiwa peke yangu pale, mimi na uhakika hili jambo ni zito sana, ndio maana nimeamua kukushirikisha wewe kama askari mwenzangu.
Ni kweli Mkalamba, sitakuacha, tuko pamoja. Sasa hivi kuna kazi kidogo naenda kuifuatilia, tutakuwa pamoja Mkalamba, usijali.